Mtazamaji wa Mashushi TV, karibu sana kuweza kufahamu yale yaliyojiri magazetini asubuhi ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambayo tunazungumza yale yaliyojiri magazetini asubuhi ya leo, na hapa tupo Terminal 3 ama Mbagala rangi tatu, tukija hapa tukizungumza ama tukiweza kufahamu zile taarifa ya kugonga vichwa katika magazeti asubuhi ya leo. Na gazeti la kwanza ni gazeti la Jangwani, mtazamaji wa Mashushi TV kama unavyoliona. Na hapa limeandikwa habari kuu ni Warabu wapigwa pini kwa Aziz Ki, jeuri ya pesa Maxi Pacome, kicheko Gamondi awang'ang'ania masta wake. Lakini pia habari nyingine ni shoka limerejea Yanga. Lakini hatuwezi kumaliza hivi hivi, lazima kama unavyoona kuna mashabiki wengi ambao wamezunguka hapa, inawezekana tukapata mmoja ambaye ni shabiki wa Yanga. Bwana mzee, za asubuhi bwana.
Salama vipi mzee?
Kwema?
Good.
Bwana nakuita nani sasa?
Naitwa Hamisi.
Hamisi, ni bwana shabiki gani?
Mimi mnyama mzee wangu.
Mnyama. Umeona kilichoandikwa hapo bwana? Kwamba Warabu wapigwa pini kwa Aziz Ki, ina maana Gamondi wang'ang'ania mastaa wake. Pengine sasa kwa upande wenu nyewe gazeti la Msimbazi kurasa mbele ni kwamba Chemaloni msiofu, chuma kiko fiti, Baleke sasa jifua kimafia, ahidi kutupia mabao kibao. Nyewe kwenu Msimbazi bwana, sasa hivi inaonekana kama ligi kuu msimu huu mnataka kuchukua kiatu cha mfungaji bora.
Ndio, ni kweli. Yes, tunachukua na kutokana na viungo walivyokuwa wazuri pale, ipo Chama. Muona ipo Saido, wazee wa assist wote pale. Kwa hiyo nani Baleke lazima achukue kiatu mzee wangu.
Lakini kuna wengine kina Max Nzengeli pia wote kina Feitoto, uone kwamba ushindani utakuwa mkubwa.
Ushindani utakuwa mkubwa, lakini kwa Yanga pale, kwa Yanga sasa hivi Gamondi alivyotengeneza kikosi chake ni kila mtu anafunga. Hawana yule stand striker mmoja ambaye kama Baleke ambaye anaweza kufanya vitu pale mbele. Kwa hiyo Yanga pale ukiangalia Aziz Ki anataka kufunga, Max anataka kufunga. Kwa hiyo hawana yule namba 10 ambaye anajua kufanya vitu kama Chama. Wewe unaelewa mzee wangu.
Vipi sasa mechi ya kimataifa, mechi ya marudiano, mmeanzia ugenini alafu mkatoka sare, pengine watu wanasema kwamba inabidi mkianzia ugenini mpate ushindi mkubwa ili mkija nyumbani mnamaliza mechi. Pengine mechi ya marudiano unaona itakuwa na ugumu kiasi gani?
Mechi ya marudiano itakuwa na ugumu wake kutokana na background ya hapo nyuma tulichokifanya, lakini tuna uhakika na Simba yetu kwamba tutafanya vizuri tu kwa sababu hatuna matokeo mabaya hapo nyuma, tuna matokeo mazuri, na pia kikubwa ni kwamba sisi ni wazoefu kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo tuna imani Mwenyezi Mungu atajali na tutafanya vizuri tu. Ndiyo mzee wangu.
Vipi bwana, performance ya Luis Jose Miquissone? Inaonekana kama kocha Robertinho amesema kwamba sasa hivi anamuona amerejea katika hali yake ya zamani.
Of course ni kweli, lakini bado hatujakipata kile asilimia 100. Nafikiri kwenye asilimia 100 sasa hivi kuna asilimia labda tuseme 40 au 60, lakini bado. Ila kwa jinsi tunavyozidi kwenda wana Simba tunakuwa tumpe imani aendelee kufanya vizuri na imani atarudi kwenye kiwango chake vile vile tu.
Kwa hiyo ufungaji wa ligi kuu mna imani kwamba msimu huu kiatu kinaenda Msimbazi.
Msimbazi mzee wangu kama kawaida, yani
Kipi ambacho unafanya ujitambe kwa ujiamini kwamba kiatu kinaenda, kwa sababu ndo mechi, kwa sababu sasa hivi kwenye msimamo wenzenu waliowanyima furaha msimu uliopita na wapo kileleni.
Ni kweli, lakini kinachonipa imani ni kutokana na viungo wangu waliokuwa wazuri. Najua Miquissone pale akirejesha hata asilimia 60 ya kiwango chake, nafikiri assist zitakuwa zinatoka kwake. Ukija hapo nyuma kuna mwamba wa Lusaka, Mr. Maassist, ni kazi yake, ana enjoy kutoa assist hata asipokuwa mfungaji bora. Kwa hiyo na imani Baleke atakuwa mfungaji bora Baleke, hamna kumzuia Baleke, no one, hakuna.
Kwa hiyo kwenye ligi kuu bwana, msimu huu kuanzia ufungaji bora ligi kuu, huu ndo msimu wenu.
Of course huu ndo msimu wetu, japokuwa gari letu bado halijawaka vizuri, ila na imani likiwaka mambo atakuwa ni hivi mzee wangu.
Naona hapa kwenye gazeti la Champion wanasema Simba kuwafungia booster wa Zambia. Inaonekana kwamba mechi hii Oktoba 1, kwa sababu Ahmed Ally alisema kwamba ile siku ilikuwa mnasoma mashtaka tu, lakini tarehe 1 ni siku ya hukumu.
Of course itakuwa ni siku ya hukumu kutokana na kikosi kilivyo na watu wana ari nzuri. Na kitu kingine kikubwa ni kwamba unajua kesho kutwa hapa kuna ugeni mkubwa sana unakuja hapa. Umeona? Kwa hiyo rais wa FIFA dunia atakuwepo Bongo. Kwa hiyo lazima tufanye vizuri ili hata wao siku nyingine watupe imani tuendelee kufanya mazuri kwenye mashindano yao. Hamna shida mzee wangu.
Mwananchi njoo tusogee karibu hapa kidogo. Sasa unachokuongea kati inaonekana gazeti la Jangwani hapa. Inaonekana kweli mmepanga kabisa yani kuwapiga pini Waarabu katika mechi ya marudiano, kwa sababu mechi ya kwanza yenyewe inaonekana kama mna matumaini kweli ubingwa mnaenda kuchukua kutokana na mechi ya kwanza kimataifa mmeanzia ugenini. Pengine hii ndio jeuri kwenu Yanga kwamba nyie ndo mnasema ndo mmetanguliza, yani mna nafasi nzuri kwenda katika hatua inayofuata ya makundi.
Sio kweli, kwa sababu anaweza akabadilika. Mpira mpaka uishe muda wa kucheza ndo matokeo unayapata. Sasa hivi bado. Simba waliamini ile timu ikienda kule wanaweza akashinda, ila sio wametoa sare. Kila timu ina nafasi.
Kwa bora nyewe mlioshinda ugenini.
Hamna mwenye nafasi hapo mpaka mpira uishe. Mpaka wacheze, kishaisha ndo najua nani kapita.
Vipi sasa maoni yako kutokana na tokea msimu umeanza kuanzia ligi kuu, falsafa za mwalimu wenu Miguel Gamondi na Nabi, yupi ambaye unamuona kwamba yes msimu huu bana wanaanza vizuri?
Sasa hivi bado mapema. Gamondi mimi bado sijamuelewa. Kwa maneno ya watu naweza kusema ameanza vizuri, lakini bado hajakupa chochote. Hauwezi kumtoa Nabi kwenye nafasi yake. Nabi bado uko juu ya Gamondi.
Vipi sasa ushindani katika haikaika za ufungaji katika upande wa ligi kuu? Wenzenu sasa hivi ndio wanaongoza bana, Baleke na magoli 5. Nyie ndo mko katika nafasi kama ya 5 hivi ya 6 mkiwa na magoli 2.
Baleke mwaka huu kiatu anachukua. Anachukua kiatu.
Kwa wewe unaombea dua achukue kiatu.
Anachukua, hana mpinzani. Mwaka jana mechi 5 alikuwa na magoli 9. Sasa hivi mechi 3 ana magoli 5. Tayari uko juu. Hana mpinzani.
Bwana mtazamaji bwana, niko na shabiki mwingine hapa. Inaonekana kweli anayekuguswa.
Ameongea ukweli.
Bwana mzee, wanakuita nani?
Lamek John.
Lamek John.
Au Chema Loni.
Chema Loni.
Kondo.
Shabiki wa timu gani?
Ni Msimbazi kama Mnyama.
Msimbazi. Bwana, Msimbazi inaonekana kama nyie habari zimeandikwa mbalimbali katika magazeti. Kubwa zaidi ni kuelekea mechi za kimataifa za marudiano. Watu wengi inaonekana kama hawakufurahishwa na matokeo mliopata ugenini. Ilibidi ama watu walisema kwamba ilibidi mwanzie ugenini kwa ushindi mzito, ile kwamba mkija nyumbani mnamaliza tu shughuli mapema. Pengine sasa ile sare na mechi ya kesho kutwa, pengine unaona kwamba Simba kweli watamaliza shughuli mapema.
Na shughuli inaisha mapema. Kiwango kimecheza kwa ugenini kiwango kizuri na matokeo yale ni mazuri tena sana tu, kwa sababu ni ugenini afu una bao 2 tayari. Ina maana hapa Taifa hapa ni kuja kumaliza show tu mapema na mechi inaisha mapema na Simba anapita vizuri.
Lakini wenzenu sasa wamesema kwamba ni wao, yani sare ni mbaya, bora hata mpande zaidi ya magoli 2 3, kwa sababu wameanzia nyumbani wenzenu wameshinda magoli 2.
Sasa swala mechi ya Yanga na mechi ya Simba ni timu mbili tofauti. Simba amecheza na hawa nani Power Dynamo, Yanga kacheza na Al Merrikh. El Merreikh ile timu sio kama ni mbovu, sema mbovu sana. Lakini Yanga alikuwa na uwezo wa kuifunga hata goli 5 au 6. Kwa hiyo Simba kutoka sare ya 2-2, yani bado ni kwa sababu wale sio kama ni wabaya. Power Dynamo wazuri na wana kiwango kizuri tu. Lakini hapo kwa Mkapa mimi nakuhakikishia apate hata goli na anafungwa hata goli 4.
Kwa Mkapa. Amaliza mapema
pale. Goli hata 4 hata 5 anafungwa na hapati goli.
Bana mtazamaji wa Mashushu TV, hizo ni baadhi ya maoni kwa mashabiki mbalimbali Simba na Yanga asubuhi ya leo katika kurasa mbalimbali za magazeti, ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 25 ambapo umeweza kusikia wote kwa upande wa Simba na Yanga wakiweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuandikwa magazetini. Kwa upande wa mashabiki wa Yanga na Simba wote wanatambiana, kwa maana tukianzia ligi kuu, wengi wakisema kwamba msimu huu basi Simba, kwa mashabiki wa Simba wao wana imani kwamba msimu huu kwao ndio nafasi yao msimu huu kuweza kuchukua kiatu cha ufungaji bora, lakini pia na kwa upande wa kimataifa wanaamini ile sare basi watakwenda wataenda kufunga watakufanya kwenda kufanya vizuri katika mechi ya marudiano ambayo ni Oktoba 1. Mimi ni Thomas na michezo wako Aliwata Super Defenders wa kuniita ripota wa Mashushu TV kutoka Mbagala rangi tatu. Hizo zilikuwa ni taarifa mbalimbali za magazeti asubuhi ya leo Septemba 25 mwaka 2023. This is Mashushu TV, the brand of East Africa.